Yaani tunaposema kanisa kufa, yaani tumekufa wote, kuanzia maaskofu wetu, wazee wetu wa kanisa na wachungaji. Ngoja niwatobolee sasa. Jamani, si kweli mzee Sasari? Yaani ni wote tumekufa. Na mshukuru Baba Askofu Mtoka Mbali amesema wazi kwamba hii sio hali yetu. Sasa tunaposema kanisa limekufa, hatutazami washirika. Yaani kanisa ni wa maaskofu, waangalizi, wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, kila kitu humo. Yaani wote tunaumwa, tunataka tiba. Ndiyo maana yake. Yaani ni kwani hilo linahitaji ufunuo kulielewa? Maana kama kuomba, kwani nani anayeomba? Washirika waombi? Kama washirika waombi, unafikiri wachungaji wanaomba? Washirika hawezi kuacha kuomba kama wachungaji wanaomba. Wataachaje? Kwa sababu sura ya mshirika ni sura ya nani? Ya mchungaji wake. Haleluya. Leo hii maombi tu ya nusu, ya nusu, yani unawaambia tutakula jioni, hawawezi leo, bado wanazunguka na chupa za maji, utafikiri wagonjwa wa
Uhai wa kiroho unapoondoka, kanisa limepoteza mguso wa kiroho kwenye jamii, linapoteza mguso wa kiroho kwenye jamii, linaanza kugusa jamii material kwa vitu vya nje.
Sina maana ya gospel campaign. Hii Assemblies of God hivi inakoelekea, isipojitengeneza miaka 10 ijayo halitakuwa kanisa la kiroho tena. Unisikilize, sinalifahamu kwa miaka 56. Inapumulia mpira sasa hivi. Ikuta watu hata kuhubiri mpaka waweke sarakasi kwanza. Kwani unafikiri tuna uhai sasa? Mpaka kwanza walete sarakasi. Sarakasi, bonanza. Mimi naongea tu, utanifanya nini? Miaka 56 niko huku ndani. Tulikuwa na kina Mkolola na kina Mzee Lazaro bado uko hai. Hatuna maiki, hatuna chochote. Lakini unasimama popote, hata Mzee Rugwisha. Yaani wanasimama, anasimama, hakuna maiki, hakuna kitu chochote wanangu. Lakini watu wanakuja. Mahali palipo na mzoga, tai lazima waje. Lakini leo wanasema ili tuwakusanye watu, tuweke na bonanza, tucheze na kandanda kwanza. Yaani vimeingizwa vitu vya kijinga kijinga vingi. Naongea, aliye na maneno aniite. Havina maana yoyote kama Mungu hayupo. Kusanya watu, unawaentertain, wanaondoka. Sikilizeni niwaambie, kwa habari ya watu kuja, Yesu alitoa formula. Alisema nitakapoinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Huwezi kumwinua Yesu kwa kucheza sarakasi, huwezi kumwinua Yesu kwa kutembea juu ya paa ya kamba, huwezi kumwinua Yesu kwa kukimbia na farasi, huwezi kumwinua Yesu kwa kucheza mpira. Mkanyagane, mtukanane, baadaye mseme Yesu anaweza. Ujinga mkubwa anasema. Nafikiri tukinyamaza wote dini itapona, itakufa. Yesu akiinuliwa penye mzoga lazima tai wakusanyike. Sema amina, sema amina, sema amina. Nakwambia sijivuni, lakini nasema kweli, nasema kweli. Kitu ambacho kinawashangaza wengi katika mikutano yangu, katika mikutano mengi waimbaji wakimalizika watu wanaondoka, lakini katika mikutano yangu yote ninaposimama kuhubiri ndipo mkutano unajaa. Ninaposimama kuhubiri ndipo mkutano unajaa. Jiulize, kuna siri gani? Tunaimba hakuna watu, lakini nikisimama, mliona hata kwenye mikutano ya zoni, mliona hamkuona? Mahali pengine watu hawapo Msimbazi, watu waliendelea kuitana na kupigiana simu, njoni huku, njoni huku, njoni huku, wanatafutana. Sio mimi, Ni Yesu ninayesimama naye.
Tumeongea sana kufa kwa kanisa, na hili halina upinzani. Mtu akipinga kwamba kanisa halijafa ana matatizo yake tena makubwa. Na mimi nikasema na ninasema tena, kanisa liko ICU, linahitaji uangalizi wa karibu. ICU, Intensive Care Unit. Dunia haiwezi kutangaza uamsho kama kanisa halijafa. TAG haiwezi kutangaza uamsho kama kanisa halijafa. Na kama tumetangaza uamsho na tunasema kanisa halijafa, we are confused. Basi tumetangaza labda kwa maslahi fulani. Dalili za kufa kwa kanisa ni nyingi mno. Hakuna mtu asiyejua dhambi iko ndani ya kanisa. Hakuna mtu asiyejua dunia iko ndani ya kanisa. Hakuna mtu asiyejua uovu uko ndani ya kanisa. Hakuna mtu asiyejua heshima ya kanisa imeshuka sasa hivi. We must be authentic to ourselves. Kama kweli tunataka uamsho, tujiambie kweli sisi wenyewe kwanza. Ninaposema kanisa, nalisema kanisa lote duniani. Ni aibu. Ndoa za jinsia moja zinafungwa makanisani. Ushoga uko ndani ya kanisa. Mbaya si Ulaya na Marekani tu, hapa Tanzania. The church is in dead. It needs divine emergency treatment. Linahitaji liingizwe theater, lifanyiwe upasuaji. Badala ya kuipindua dunia, kanisa linapinduliwa na dunia. Masikio yangu hayajawahi kusikia katika miaka 56 ya wokovu wetu. Nataka nikupe hatua kuu 4 za kufa kwa kanisa. Tuelewe kanisa linakufaje. Ndio hili somo, nadhani mama sijawahi kuliongea hili. Hatua kuu 4 za kufa kwa kanisa. Na ninataka kanisa linielewe na dunia ielewe, tuko kwenye vita. Na kama tuko kwenye vita, twende pamoja, tusigeukiane tuanze kupigana wenyewe. Hakuna asiyeelewa uimbaji umekufa. Watu wanacheza miziki ya dunia majukwaani na makanisani na wanaibatiza Ukristo. You cannot Christianize reggae or Sabini or rock music, whatever. You can't make this melodies Christian. You won't. Sura ya 2 mstari wa 7. Yeye aliye na sikio, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Neno hili limerudiwa katika Ufunuo 2:11, Ufunuo 2:17, Ufunuo 2:29, Ufunuo 3:6, Ufunuo 3:11 na Ufunuo 3:22, katika nyaraka zote saba kwa makanisa saba ya Ufunuo, kuonyesha liko hitaji zito. Na naomba unisikilize, tatizo gumu kuliko yote unaposhughulika na kanisa lililokufa, tatizo gumu kuliko yote ni kusikia. Ni kusikia. This is the hardest issue, kusikia. Kanisa likifa, kwanza linapoteza uwezo wa kusikia kile Mungu anachosema. Linapoteza uwezo wa kusikia kile Mungu anachosema. Listen to me you people. Linapoteza uwezo wa kusikia kile Mungu anachosema. Na ndio maana Mungu hukata mawasiliano, anaacha kusema, ananyamaza. Ndio maana neno la Mungu linakuwa adimu. Watu wanakimbilia mahubiri ya mafanikio, watu wanakimbilia mahubiri ya sherehe, celebrity gospel. Watu watakimbilia mahubiri ya syncretism, ya kuchanganya injili na upagani. Injili ya kweli inakuwa adimu, na wanaoisema wanakuwa adimu, wanaosikia wanakuwa adimu, wenye kusikia adimu. Ndio maana unaona akija mtu anagawa maji maelfu yanajazana, anagawa mafuta maelfu yanajazana. Kwenye kweli huwaoni watu kwa sababu wanakuwa hawana uwezo wa kusikia kile cha Mungu. Kanisa linapoteza uwezo wa kutambua Mungu anakoelekea, linapoteza God's direction, linapoteza mwelekeo wa Mungu. Hauwezi kuwa salama mpaka ujue direction ya Mungu, mwelekeo wa Mungu. Ndiyo maana Mungu anapoongoza Israel aliwaongoza kwa nguzo ya moto usiku na kwa wingu jeupe mchana. Walihitaji wajue mwelekeo wake. Hawataki kumtukuza Mungu kwa melody zitakazompa Mungu utukufu. Nataka nikwambie leo wazi wazi, sikiliza mwanadamu, Mungu sio mjomba wako, Mungu sio babu yako, Mungu sio rafiki yako. Umpeleke unakotaka, hata kama mkubaliane kwa kura zote, kwa namna yoyote, Mungu hamwezi kumpeleka mnakotaka ninyi. Anasema nimekuja ili wenye dhambi wawe wana, na hawa wana wafanane na mfano wa mwana wangu, ili siku ya kukusanya vyote katika kimoja awe nao juu mbinguni, mawinguni. Na Ufunuo 21 anasema hakuna kinyonge wala yeye afanyaye udhalimu atakayeingia katika mji ule, bali wale waliooshwa mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, wale ambao majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Nataka nikwambie, haitoshi kuwafurahisha watu, haitoshi kuongea maneno ambayo watu wanapenda kuyasikia. I'm not a money pleaser. Inapofika kumhubiri Yesu, sihitaji ridhaa ya mwanadamu kwamba unapenda Au hupendi, Yesu lazima ahubiriwe. Unakubali au haukubali, Yesu lazima aelezwe kama alivyo. Na wanaomcha Bwana waseme amina. They are just making dramas, yani wanafanya maigizo tu. They are just speaking Christian words. Hata kabla hujaona dalili za Mungu wanasema tuliona utukufu mwingi. Which utukufu have you seen, you people? Tatizo, wamepoteza uwezo wa kusikia, wamepoteza uwezo wa kuelewa mwelekeo wa Mungu. Kwa hiyo walishatawanyika, Mungu anaelekea huku na wao wanaelekea huku, na wamepoteza uwezo wa kutambua saa ya kujiliwa, saa napowashukia, saa napowatembelea, saa napokuwa katikati yao. Hawajui, hawaelewi na hawafahamu. Wanaamua kujiridhisha kimapokeo, kwa kuwa wamezoea, lazima waseme Bwana alikuwepo. Hatusemi tu Bwana alikuwepo. Mungu akishuka hakuna mtu wa kumtangaza. Yaani leo ndio napasua jipu. Unaondoka organism nature, unabaki mfumo, utaasisi, organizational structure. Mnaweza kujenga majumba, mnaweza kununua magari, mnaweza kufanya vitu vya maendeleo. That's not a problem. Hata walevi wanafanya, lakini uzima na uhai wa kiroho unaondoka. Halafu uhai wa kiroho unapoondoka, kanisa limepoteza mguso wa kiroho kwenye jamii, linapoteza mguso wa kiroho kwenye jamii, linaanza kugusa jamii material kwa vitu vya nje.